Hazirudi, message mnapeleka zingine hazirudi. Lakini mbaya zaidi ambacho kiliweza kutusikitisha zaidi, licha ya changamoto hizo, zilikuwa ni majibu mabaya ya baadhi yetu mawakala. Wengine walikuwa wanasema nyinyi wapigaji tu mwanzoni tu, wengine wanasema mnatulisha matango poli, wapuuzi, na mengine ambayo nisipende kuyataja sana. Lakini baadhi ya wajumbe wetu waliokuwa wamechaguliwa hatua za mwanzo kabisa na wao walijitoa. Yalikuwa pia ni maumivu, kwa sababu kama mmechaguliwa alafu mwenzenu anajitoa, basi mnajisikia si vizuri. Uzinduzi wa chama. Sajili chama tukiwa wanachama 100, na kati ya mawakala 650 wakati huo waliokuwepo nchi nzima, na idadi ya wanachama iliendelea kuongezeka kidogo kidogo hadi kufikia siku ya uzinduzi tulikuwa tumeshafikisha wanachama 130. Nao wengi walikuwa ni wa hapa Dar es Salaam tu, licha ya uhamasishaji mkubwa tuliokuwa tumeufanya ili kuwaleta. Sekula namba 094/2021 iliyokuwa inawaelekeza mawakala wote kuwa wanachama wa chama hiki cha mawakala wa bima Tanzania. Kwa mujibu wa waraka huo, kila wakala aliyesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya bima namba 10 ya mwaka 2009 alitakiwa kuwa mwanachama, na hivyo mpaka kufikia Juni 30 ya mwaka 2022 tulikuwa tumesajili wanachama 890 nchi nzima. Mamlaka yako mnamo mwezi Julai mwaka 2022 ilipofuta FDR, mwitikio wake ulikuwa ni kuleta ongezeko kubwa zaidi la mawakala waliopata usajili na kuwa wanachama, na hivyo kufanya idadi ya wanachama wetu mpaka kufikia wakati huo ikafika 1050.
Sasa tulichokuwa tunasema pale kwamba mawakala wana fursa kwenye hiyo bima ya afya kwa wote, kwa sababu wao wanahusika kuandikisha bima. Sasa kule kuna watoa huduma ambao wao wanaweza wakwenda, wana uwezo wao kama mawakala kufika mpaka vijijini. Kwa hiyo ni rahisi wao wakitumika wakaweza kufikisha huduma kwa wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba kupitia sheria ya bima ya afya kwa wote, mawakala waone kuna fursa kupitia sheria hiyo, wanaweza wakaingia hapo wakapata nafasi ya kuhakikisha na wanaweka mkono wao kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa wakati. Na tutaendelea kutoa, ndio maana kama wiki mbili tatu zilizopita tulitoa elimu kwa mawakala. Kwa hiyo mambo mengi tunayajadili, nilikuwa nawasisitiza kwamba ni wahakikishe na wenyewe wanafika kwenye hizo semina zinazokuwa zimeitishwa na mamlaka, ambazo pia tutajaribu kuwashirikisha na watoa huduma wengine ili tuweze kuhakikisha kwamba elimu inawafikia mawakala wote, elimu inawafikia wananchi wote, wajue namna gani wana uwezo wa kupata hizi huduma kwa wakati.